Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana ndugu yangu ambaye umeamua kufungua chaneli hii na kuweza kusikiliza, na kukaribisha sana. Kama ndiyo mara yako ya kwanza, basi jitahidi uweze kusubscribe channel hii ili ufahamu undani wa mambo ambayo yaliyomo ndani ya channel, mazuri mazuri ya kuweza kukusaidia. Kuna mambo mengi sana tumezungumza humo ndani, yakiwemo mivuto, yakiwemo masala ya kutatua matatizo ya kiuchawi, mambo ya utabiri na kadhalika. Viko vitu vingi sana, ukitazama utagundua mambo mengi sana ya kuweza kukusaidia katika upande wa maisha yako, katika upande wa kazi zako, na kutatua changamoto mbalimbali. Leo hii tunataka tuwaonyeshe bakuli hizi, bakuli za ajabu, bakuli za ajabu zenye miujiza ya kuweza kutibu maradhi katika mwili wa binadamu. Bakuli ambazo ukizipata bakuli hizi na ukazitumia vile ambavyo inavyotakiwa, basi maradhi yaliyopo katika mwili wako yataondoka. Na haya maradhi tunayozungumza, maradhi yako ya aina nyingi sana katika mwili wa mwanadamu. Kuna watu wanasumbuliwa na maradhi ya kishaitani, na dalili za mashaitani tumeshazungumza tangia mwanzoni katika klipu mbalimbali. Mtu mwenye kusumbuka na maradhi ya kishaitani, yani kwa maana ana jini ambaye anayemsumbua katika mwili wake, kama vile kuota ndoto za ajabu ajabu, lakini pia mtu ambaye mwenye matatizo ya kufungwa katika mambo yake, mambo yake yamefungika, hayana mwelekeo wa aina yoyote, bali kila wakati imekuwa ni matatizo na hafiki katika upande wa malengo yake. Bakuli hizo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu zitakusaidia kuweza kutatua matatizo hayo. Lakini pia yule ambaye mwenye matatizo katika upande wa maradhi ambayo yanatokana na uchawi, kuna watu wana vifungo vya ajabu sana. Kuna watu ambao wamefungwa mambo yao, hawaendi mbele, hawarudi nyuma. Yani mtu ambaye kila siku yuko pale pale, ana vifungo vingi tena vikali. Kuna vifungo vingine wachawi wanafunga makaburini. Kuna vifungo vingine mtu anafungwa katika mti mkavu. Kuna vifungo vingine mtu anapigwa katika jalala. Ushawahi kuona mtu akipita sehemu anaonekana yule mtu kwamba hana thamani ya aina yoyote. Yani mwanamke anaonekana mbaya kwa mumewe na mume anaonekana mbaya kwa mkewe, kwa sababu ameshapigwa nuksi mbaya sana, nuksi ya mbwa. Sawa. Kuna nuksi ya kiatu cha kutupwa jalalani, hiyo ni nuksi pia mbaya sana, watu wanapigwa. Kwa hivyo ni mambo ambayo yanasumbua sana katika jamii. Leo hii unakuta mtu keshaolewa, jana tukaolewa, leo kaachwa, maana kuna kifungo au kuna sihiri imetengenezwa ya kuweza kumfanya aonekane ni mbaya sana kwa huyo mtu ambaye tayari amesha olewa naye au kamuoa. Kwa hivyo vibakuli hivyo vitakusaidia katika namna moja au nyingine. Bakuli hizo pia zinatibu maradhi ya yote yale ambayo ni maradhi ambayo yanatokana pia na vipimo ambavyo vimejulikana. Kuna watu ambao wana mtindo wa kudharau, kuona kwamba maradhi yetu sisi mbona yamegundulika na vipimo. Sasa maradhi yameshagundulika vipimo, dua zitatusaidia au shekhe kutuandikia kombe na kutupa kutatusaidia kitu gani? Yani anakuwa na dharau kwa sababu hajui umuhimu wa kile ambacho yeye hawezi kukifahamu kwa haraka, lazima elimishwe. Kwa hivyo maradhi ya namna hiyo. Lakini pia wale wenye vifungo vya kuolewa mpaka hivi sasa hawajaolewa, wenye matatizo hayo, posa zinaishia njiani, wanakuja watu kuposa, lakini mwisho wa kumaliza jambo linakuwa halina mwelekeo. Kila ikifikia wakati sasa ndo binti huyo aweze kuolewa, basi matatizo yanatokea, ndoa inahairishwa, ndoa inapotea. Lakini mwingine inafikia hatua mpaka mwenyewe ameshajikatia tamaa, ameamua tu akae tu sasa, lolote lile na liwe, kwa sababu tayari anaona maisha yake hayana mwelekeo. Bakuli hizo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kutafunguka mambo yako na mambo yako yatakuwa yako sawa kabisa, yatakuwa sawa kabisa, na tayari utakuwa ni mtu ambaye wa kuweza kufunguka katika mambo yako. Lakini pia watoto wenye kushtuka shtuka ovyo usingizini, lakini pia wenye maradhi kama tulivyosema, maradhi ambayo imeshagundulika hospitalini aina yoyote ile. Lakini pia watu ambao wenye kutaka kufungua mambo yao katika upande wa biashara, kufungua biashara, kukubalika, na kuondokana na kila aina ya uchawi katika mwili wa mwanadamu. Bakuli hizo ni za ajabu sana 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 sana. Na naomba kitu kimoja, yoyote yule ambaye atakayepata klipu hii asikae nayo, bali aisambaze kwa watu wengi sana. Malengo ya kusambaza klipu hii ili watu waweze kufaidika, waweze kujua umuhimu wa bakuli hizi katika kutatua matatizo. Kwa sababu utapokuwa umechukua klipu hii na umewatumia watu wengine, basi itakuwa ni sababu ya wao kuweza kutumia na kuweza kufaidika, na baada ya wao kufaidika na wewe pia kwa Mwenyezi Mungu utaandikiwa katika watu ambao wamefanya jambo ambalo ni la kheri. Tuache kusambaza mambo ya shari, tusambazianeni mambo ambayo ni ya kheri. Bakuli hizo ndugu zangu zinapatikana na nitaeleza utaratibu wake wa namna gani ambavyo unaweza ukazitumia katika kutatua changamoto mbalimbali za maradhi, vifungo, kuondosha uchawi mwilini, na hata kama mtu ana jini ambaye jini huyo amekuwa anakimtaabisha kweli kweli, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu ukitumia bakuli hizo basi wepesi utapatikana na jini huyo atakimbia. Sawa. Sasa unachotakiwa ni kuzitafuta kwanza bakuli hizo. Kwa sisi tunazipata kwa sababu tunazo, zinapatikana pia kwetu. Kama unaweza kupata sehemu nyingine pia tunaruhusu, pia unaweza ukatafuta. Lakini bakuli hizi ni bakuli ambazo huwezi kuzipata kirahisi, lakini zipo, ni bakuli ambazo za kusaidia katika upande wa matatizo mbalimbali. Kwa hivyo utatafuta bakuli hizo, na baada ya kutafuta bakuli hizo utaenda kutafuta maji ambayo ni ya kisima, kisima ambacho hakijachotwa maji yake ili asubuhi. Yaani wewe ndio uwe wa kwanza kuchota yale maji asubuhi mapema kabla jua halijatoka. Yaani kabla jua halijatoka uwe tayari umeshachota hayo maji. Utachota maji katika kisima masafi kabisa na utaweka katika chupa yako iliyokuwa safi. Kwa hatua ya pili, baada ya kupata hizo bakuli, utatafuta maji ambayo ya kisima ambacho hakijaonwa na jua na watu wake hawajachota isipokuwa ni wewe ambaye ndio wa kwanza kuchota maji hayo. Baada ya kuyapata maji hayo, utachokifanya ni kuyamimina katika bakuli lako. Utamimina katika bakuli yako, yatashinda kutwa nzima mpaka usiku kabla hujalala. Utachukua yale maji, Baada ya kuyachukua yale maji, utanuia katika moyo wako, Mwenyezi Mungu nakuomba kupitia maji haya na utukufu wa maneno yako matukufu yaliyomo hapa katika bakuli hili, basi Mwenyezi Mungu nakuomba niondoshee maradhi katika mwili wangu, niondoshee husda katika mwili wangu, niondoshee vifungo katika mambo yangu, niondoshee kila ambalo linanisumbua katika upande wa mwili wangu. Kisha utasema bismillahir rahmanir rahim, na utachukua maji hayo utakunywa. Sawa? Utakunywa maji yote. Kisha baada hapo yale maji mengine yaliyobakia utaloweka tena kwenye bakuli hiyo na utafunika, utaacha mpaka asubuhi. Utaacha mpaka asubuhi. Asubuhi ukiamka, baada ya kuamka na kuchangamka kidogo kabla jua halijatoka, utachukua bakuli lako hilo ambalo tayari umeujaza maji ambayo uliyalaza usiku mzima, kisha utanuia kama nilivyosema na utakunywa. Kipimo cha haraka ni cha siku 7. Kipimo ambacho ni kizuri ni cha siku 7 kwa maradhi ya aina yoyote, husda za aina yoyote, vifungo vya aina yoyote. Utaona mambo yako yanageuka, afya yako inarudi, na kila ambacho ni kizito katika upande wa mambo yako utaona kinabadilika na kuwa chepesi. Pia maji hayo unaweza kutumia kwa njia ya kupaka kama mafuta usiku au asubuhi unapotaka kutoka kwenye shughuli zako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi Taala wa barakatuh.